Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu sallam ala rasulillah wa ba'du. Shahru Ramadhan umeingia, uko karibu kwa masaa machache tu ufike kwetu sisi. Ewe ndugu yangu, nasaha ambayo nitakupa wewe na najihusia na nafsi yangu ni kuwa mwezi huu ni siku chache, siku 30. Ewe ndugu yangu, usighafilike katika mwezi huu. Jitahidi uongeze dhikri ya Mwenyezi Mungu, uongeze swala ya Mwenyezi Mungu, swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uswali jamaa, uswali sunna, kwa ajili sunna ya Ramadhani ujira wake ni thawabu ya swala ya faradhi katika siku za kawaida ambayo si ya Ramadhani. Ewe ndugu yangu, utakosaje fursa hii? Siku 30 swali sunna usiziache. Na faradhi uswali kwa jamaa ina fadhila zaidi maradufu, kwa ajili sisi ni umma mfupi. Sasa hizi thawabu tumewekewa ofa. Ramadhani ni soko la muumini, inamfaa kwa baadaye, kwa maisha yake ya mbeleni. Ndio tukawekewa Lailatul Qadri kwa ajili umri wetu ni mfupi, hatutofika miaka mingi. Siku ya Lailatul Qadri ni bora kwa miezi 1000, yani miaka 83. Lingine ndugu yangu, mwezi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tuwe tuisoma sana Qur'ani, tutoa sadaka kwa mayatima, kwa maskini, tuangalia familia zetu katika baadhi mambo tofauti tofauti. Muhimu usaidie sana katika mwezi kama huu, na ujitahidi kuwa usiwe ni mwenye kughafilika nao, kwa ajili ukienda kwa Mwenyezi Mungu kukushuhudia upatikane ni mwenye kufaulu, umepita mtihani huu. Na ukitaka kujua natija ya Ramadhani, jiangalie baada ya Ramadhani utakuwa hali gani. Swala waiswali, Qur'ani waisoma, basi utajua kwa na Ramadhani yako nimefaulu ndani yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alayhi afdalu salatu taslim akwambia vitu viwili zitamshufaia mja siku ya Kiyama, Al-Quran na saum. Quran itasema huyu aliepuka mambo yake yote wakati wake akawa nisoma mimi, basi ya Rabbi mshufaie mja kama huyu. Na saum atakwambia ya Rabbi, huyu alifunga kwa ajili yako wewe, basi ya Rabbi mshufaie mja kama huyu. Na kuna milango ya wenye kuingia siku ya peponi ambao wenye kupenda kufunga waitwa Babu Rayyan. Somo za sunna baada ya Ramadhani, zile sita za Shawwal na baada na zile za Alhamisi na Ijumaa na Ayyamul Bidh. Ukiwa mwenye kuzipenda hizo, basi jibashirie na mlango wa Ar-Rayyan utaka kuingia kwenye pepo yako siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kufaulu katika mwezi kama huu ya Rabbi, na warehemu maiti zetu waliokuwa watamani kuwa na sisi kwenye Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu amewakhtari. Ewe Mwenyezi Mungu, wape fadhila kama ambao sisi tutakazokuzipata kwa nia zao njema walioziweka ya Rabbi. Uwasamehe na madhambi yao na waliotangulia wote ya Rabbi, na utupe na sisi mwisho mwema, utujalie kilima chetu cha mwisho katika dunia ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah alayhi afdalu salatu wa taslim. Sambaza ujumbe huu kwa mwenzako tupate kukumbushana katika nasiha hii ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Na Qur'ani utaweza kuimaliza kwa siku 30 ukiwa utafanya namna hivi. Ni kurasa zake ni 604, lakini ukisoma kila siku kurasa 20, pages 20, utakuwa umemaliza mswahafu kwa mwezi mzima. Kila baada ya swala soma tano tano, page 5 pages zisome, basi inshallah taala utakuwa ni mwenye kuweza kumaliza mswahafu mzima. Siku mwezi wako ukihitimu wa Qur'an utakuwa mwenye kuhitimisha khitma moja. Tujitahidi sana dhikri na aurad na swala za Mtume. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.